Uongozi ni tabia, uongozi si akili, uongozi si masomo. Wako wasomi wameshindwa kuwa viongozi, wako ambao hawakusoma lakini viongozi bora. Kinachomtofautisha mtu katika nafasi ya uongozi ni tabia yake. Kiongozi ni mtu mnyenyekevu, kiongozi ni mtu muungwana, kiongozi ni mtu mwenye kujenga umoja miongoni mwa watu, kiongozi ni mtu msikivu, kiongozi ni mtu anayejenga umoja, asiye wazuia wenzake. Jambo moja tulilojifunza kwa marehemu Zalote, amekuwa polisi akafika ngazi kubwa sana, kavaa vyeo vikubwa vinavyotisha, lakini cheo chake hakikutisha kwa sababu ya unyenyekevu. Amekuwa kiongozi wa serikali kwenye nafasi ya juu sana, kwenye nafasi hizo hakutisha kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, alikuwa msikivu, alikuwa kiongozi mkubwa kwenye chama hiki, mjumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa mkoa, lakini watu walimheshimu si kwa cheo, walimheshimu kwa tabia. Nichukue nafasi hii kuwasihi viongozi wenzangu tuweke mkazo kwenye tabia kuliko kwenye vyeo. Kuna watu katika jamii hawana vyeo vyovyote, lakini wanaheshimika sana, na kuna watu wana vyeo vikubwa na pamoja na vyeo vyao hawaheshimiki kwa sababu za tabia zao. Mwenyezi Mungu atufanye watu wenye tabia njema, na tumwombee Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Asanteni sana.